Juzi nimemsikiliza mzee Warioba. Mzee Warioba ni mzee tunayemheshimu sana. Amekuwa waziri mkuu. Ni mzee ambaye ni mbobezi katika mambo ya uongozi. Ni mwanasheria nguli katika hili. Kwa mchango wake aliofanya katika taifa hili, tumpe heshima yake kwa kumpigia makofi tafadhali. Anaheshimika. Ni miongoni mwa wazee ambao bado tuko nao, na wakati wote tutaendelea kuheshimu michango yao wanapotushauri. Nimemsikia akieleza, akitoa ushauri kwamba CCM wakae na Chadema wamalize mgogoro wa kisiasa. Kama nilivyosema, tunamheshimu, ametoa ushauri mzuri wa sisi kukaa na Chadema kuongelea mgogoro wa kisiasa. Mimi nataka nimwambie ushauri wake tumeupokea, lakini hauwezi ukatumika sasa, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi hatuna mgogoro na Chadema. CCM haina mgogoro wa kisiasa na Chadema. Kwa hiyo ushauri wake unaweza kuja kutumika huko itakapotokea kwamba CCM ina mgogoro na chama cha siasa.